قبورهم الضياء والنور والفحص والسرور. اللهم احشرهم في زمرة الأنبياء والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Ikiwa mtu ana shati kana kujia na suti, ni bora kumpa kiti kukaa kutegemea. Kwani ni kaida yetu Arabu na Watumbatu, japokuwa huna kitu chaiwa mtelekea, lakini ni afadhali mgeni atoka mbali, ukampikia wali kuku kamchinjia. Kwani mutazungumza mengi atawaeleza, yote yanayofanyizwa humu ndani ya dunia.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Kwa muda ili nitoe historia fupi, ni historia fupi. Kama tungefanya historia ndefu tungekesha. Kwa hiyo hii ni historia fupi ya muasisi na wa msikiti wa Masjid Madina. Historia fupi ya Masjid Madina. Kwa muda mrefu Sheikh Seif Hussein Kinyamkera ambaye ni muasisi na mjenzi wa Masjid Madina aliweka azma, nia ya kujenga msikiti. Aliangalia akhira, dunia akaiona si lolote si chochote. Akaiangalia akhira kupitia Qur'an tukufu sura ya 87 aya 16 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Aliona dunia si chochote ni si lolote, akaiona akhira ni ipo na yenye kubaki. Mwaka 1999 alianza mchakato wa kujenga msikiti huu kwa kutumia fedha yake aliyokuwa anaipata kutokana na mauzo ya viwanja vya shamba lake bila kutafuta mfadhili. Alhamdulillah, Allah alimwezesha kutimiza lengo hilo. Ilipofika mwaka 2002, waumini walianza rasmi kufanya ibada msikitini hapa. Pia ili kuleta utulivu na kuepusha migongano, aliandika bango maalum lenye maneno yafuatayo: Masjid Madina, Imam Shafi. Maneno haya yametafsiriwa katika katiba ya msikiti aya ya 3. Jina la msikiti ni Masjid Madina. Waumini wa msikiti huu wanafuata mwenendo wa Imam Shafi bila kubagua madhehebu mengine. Waumini wa madhehebu mengine wanaruhusiwa kufanya ibada msikitini hapo, ila wasiingilie masala ya msikiti. Msikiti huu una taratibu zake za kuendesha shughuli. Hivyo kwa takriban miaka 16 sasa waumini wanafanya ibada zao kwa amani na utulivu mkubwa.
Asalamu alaikum. Mashehe wangu, wakubwa zangu, wazee wangu, shikamoni. Kiukweli kati ya watu waliofarijika nimefarijika sana. Alhamdulillah. Kwa jina langu, kwa jinsi ninavyojulikana, lakini leo na mimi nimekuwa miongoni mwa watu nayekuja kushuhudia Ukarabati au ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, tuseme inshallah. Nimeambiwa nisalimie, dhahiri nasalimia, lakini vile vile kwa sababu na mimi ndio mlinipa nafasi ya kuiongoza sehemu hii, na matatu tu ya kusema. La kwanza, hawa wenzetu waliotoa wakfu wakati huo, tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awaweke sehemu pastahiki. Na hawa wenzetu waliotoa wazo hili ya kujenga msikiti wa kisasa, tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awaongezee. Lakini lingine, sisi tulioitwa kwenye mkusanyiko huu tumejikusanya, tupo, lakini itakuwa sababu tosha ya kuonekana na sisi tuwe wachangiaji wazuri kwenye nyumba ya Mungu hii. Nadhani kwenye sura ya Mlani, wenzangu mlosoma wazee wangu, nadhani kwenye aya 30 inasema wala tansa nasibaka minad dunia. Endapo ukijitambua, nadhani hutoweweseka. Mheshimiwa, karibu. Hii ndo kata yetu ya Kilungule na hawa ndo mashehe wetu. Kwa hiyo nisitumie muda mwingi, nikupe hichi cha kusemea, lakini karibu ardhi yetu ya Kilungule, na hapa ni maji matitu, tunasema Chasimba. Karibu sana.
Naomba utusalimie Kamanda Muslim.
Salamu alaikum.
Salam.
Kabla sijajitambulisha, nilikuwa naomba kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa watu wazito kabisa hapa.
Ndio. Ndio. Shukran.
Tunao mashahe, tunao maimamu na waumini wote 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 ambao tumekusanyika hapa.
Ndio. Ndio.
Kwanza niwashukuru sana kwa sababu nitakuwa na nafasi ya kuzungumza.
Shukran na karibu sana.
Nimepewa muda kidogo wa kuzungumza. Niseme tu kwa ufupi, naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Muslim. Mimi ndiye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani taifa. Kwanza tena kwa hekima kubwa na heshima kubwa vile vile kwa wazee wangu, mashehe, maimamu na waumini wote ambao tumekusanyika katika hadhara hii, niseme ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba ndiye ametuwezesha tuweze kukutana hapa kwa kutujalia uzima na afya. Tumeweza kusafiri kutoka katika maeneo yetu mpaka kuja hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunukiwe kwa hilo. Nina kujenga misikiti, kujenga makanisa na maeneo mbalimbali kwa ajili ya maombi, basi unatengeneza mazingira ya kutufanya sisi waumini kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hilo mimi niwapongeze sana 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 kwa hadhara hii na kwa tukio hili muhimu ambalo mmeliandaa, ambalo mmenialika na mimi nimekuja kujumuika pamoja na nyinyi. Katika mwaliko huu ningeweza hata kumtuma msaidizi wangu nikamwambia nenda kaniwakilishe kule, lakini nimesema hapana, lazima ninyanyuke mimi mwenyewe nije nishiriki pamoja na ninyi, kwa maana pia tuweze kufahamiana, muweze kunifahamu na mimi niweze kuwafahamu, kama ambavyo sasa hivi tumeshafahamiana.
na tumekuwa kitu kimoja. Nisisitize kwamba mnapokutana kwenye hadhira kama hii, maandiko yanasema wazi kwamba Mwenyezi Mungu yupo kati yetu. Kwa hiyo chochote tunachokifanya hapa ni kwa mapenzi na stahiki zote za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu abarikiwe sana kwa hilo. Nimesema kwamba tukijenga misikiti, tukajenga makanisa, basi tunaongeza wigo wa kumjua Mwenyezi Mungu. Na pale tunapomjua Mwenyezi Mungu, basi wote tunajenga upendo, tunajenga umoja kati yetu, na moja kwa moja tunakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba chochote tunachokifanya, kabla ya kufanya chochote, basi tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, hapa ametuagiza tufanye nini na tuache nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba hapa tunajenga umoja, tunajenga upendo na tunajenga ushirikiano. Kwa sisi wasimamizi wa masuala ya usalama, naseme tu kwamba huu umoja tulioujenga katika eneo hili basi utatusaidia sana. Matendo tunayoyafanya ni matendo yatakayoendana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutaepuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tutaweza kuishi kwa usalama, amani na utulivu. Niseme kwa upande wa usalama barabarani, kama tutakuwa na upendo, kama tutakuwa na ushirikiano, kama tutakuwa na umoja miongoni mwetu, naamini hata wale ambao wanaendesha hivi vyombo vya moto, vyombo vya usafiri vinavyotubeba, watakapokuwa wanaviendesha watakuwa wanakumbuka watu niliowabeba hawa ni ndugu zangu, ni wenzangu. Kwa hiyo watatujali, watafata sheria, watafata alama na michoro ya barabarani. Kwa hiyo tutaweza kuepuka ajali. Naamini kabisa madereva hawataendesha kwa mwendo kasi, hawataendesha wakiwa wamelewa na makosa mbalimbali. Kama ni wenzetu wa bodaboda, wataendesha vizuri barabarani, watavaa kofia ngumu pamoja na abiria wanaowabeba na hawatabeba mishikaki. Kwa hiyo kwa vitendo hivi ninaamini kabisa kwamba tutaweza kuepuka ajali ambazo kwa kweli zimepoteza wapendwa wetu, zimepoteza ndugu zetu, majirani zetu, na kuacha matatizo katika familia na kudumaza maendeleo na uchumi kwa nchi nzima. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba niko pamoja na nyinyi katika shughuli zote mtakazozifanya katika maeneo haya, na tutawasiliana mara kwa mara na wahusika wa eneo hili ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja na tunakwenda pamoja. Baada ya kusema hayo, nimepewa dakika 5, naona zimetimia. Kwa hiyo niwashukuru sana, Mungu atubariki sana. Asante.
Khatamul anbiya wa imamul mursalin. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndo alitupa nguvu akatuchagua katika watu mamilioni au maelfu ya maeneo haya, kwa uchache akatuchagua sisi tuje katika eneo kama hili. Mwanzo wake mpaka mwisho wake ni kwa lengo la la ilaha illa Allah. Waheshimiwa, mimi ni mtu mdogo sana, lakini kwa sababu shetani alifanya kazi kubwa sana mpaka leo nimekuwa mtu ambaye Bado shetani anatumika kufanya kazi mbaya, na mimi napigana kuondoka kwa shetani kuingia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Upo bwana
Naogopa mapenzi haya yasije kanipeleka sipo, yakanitoa katika njia. Sikuja hapa mnione sura yangu. Allahu Akbar. Nimeogopa mpaka siwezi hata kuzungumza. Si mapenzi haya ya Allah, si kweli. Lakini niombeni dua, haya mapenzi siyo kabisa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Niombeni dua. Alafu unalosema usiyachukulie tu mepesi haya mambo. Si kuwa nafanya kazi nzuri, si kweli kama walikuwa wananipenda kwa sababu ya uzuri wangu, ni shetani tu. Sasa nawaombeni sana, msiwe na mapenzi yale, badilikeni. Naogopa hivi mimi, sijui wangapi wametoka pale kuja kunitizama kwa sura yangu, labda mtanuia radhi, sikujia hilo, nimekuja kwa la ilaha illallah Muhammad rasul. Sikuja kuonesha sura yangu, ndio maana nilikuwa naogopa sana sana, na naogopa kila pahali, lakini napeleka la ilaha illallah iende mbele, na nyinyi na wengine wote mubadilike kama nilivyobadilika mimi, iwe sababu iwe basi ibra. Lakini nawaambieni badilikeni kwa vitendo, sio kwa kusikiliza watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام على أشرف الأنبياء المرسلين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، إنا فتحنا لك فتحا مبينا، إنا فتحنا فتحا مبينا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Sasa rasmi kiti umezinduliwa kwa ujenzi na mambo mengine. Takbir.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini?
Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.